Kuna hizi mita ambazo zimekuja saa hizi kutoka NAWASSCO, hizo mita zinakimbia abnormally. Kama tukifanya utafiti saa hizi, mtu ambaye alikuwa analipa shilingi 600 unakuta inaleta bili ya shilingi 6,000 na mara sita zaidi ya mara 12 ya ile ambayo ulikuwa unalipa. So pia tunaomba kampuni yetu ya NAWASSCO ambao wanatupea services za maji na pia wanatupea services za zile mita, tunaomba kabisa muweze kukumbuka kwamba mwananchi wa kawaida anapitia changamoto mingi, so mkimletea tena changamoto ya bili ya maji ya juu, mtaka huu mwananchi aruke kichwa. So
Majina naitwa John Njoroge Nduta, kiongozi wa wanyonge, kiongozi wa wananchi, na nawania kiti cha MCA hapa Biashara Ward, Nakuru County, Nakuru Town East. Nimejitokeza leo kutetea wananchi kuhusu masuala ya maji, water and sanitation. So tumekuwa tukiona bill ikiongezeka kwa abnormal, tunashindwa hii ni namna, hii ni mambo ya aina gani hii? So nimeweza kuchukua hatua, nikaenda kwa NAWASSCO, nikawaandikia barua ambayo inasema hivi: Managing Director, the Nakuru Water and Sanitation Service, resident concern seeking your urgent attention. We wish to seek a clarification from your office in regards to the following issues raised by the resident of Nakuru County at large, especially Nakuru East. The loan taken from the World Bank, did it do the intended work? If so, give proof of the same. If is the installation of the new meters a new way of trying to raise funds to enable the company repay back its loan, since even vapor is now being counted as used liters? The installed meters, why are the meters exaggerating the figures? Why were the previous meter replaced, and did the department conduct consultation with the public? Since the rocketing of the bill, has NAWASSCO added salaries to the juniors or improved service delivery to its customers? NAWASSCO being a Nakuru biggest private that does work with the county, who are the biggest shareholders, why are your car still not having the standard number plates like for the county? This is because of outcry due to the number of con men rising up, and your office remains adamant. When last did the company employ or confirm the casual are permanent or pensionable? Who was awarded the tender, and did the company follow all the procurement procedure? We wish to give your office an ultimate of 7 days to respond and act accordingly, whereby if there will be no satisfactory response, the resident will take up on the matter and march to your office in regard to this, since we feel the customer is now overburdened on the issue of high bill due to the mess that resulted from your office. Your faithful Mercy Achieng and John Nduta. Copy to the EACC, Governor Nakuru County, DCIO, OCPD, Nakuru East, social media platforms. So tumesema sisi kama wananchi wa Nakuru hatutakubali kunyanyaswa na water sanitation NAWASSCO. Tumekasirika sana kwa sababu for instance wanasemanga 0 to 6 units inamaanisha those are 6,000 units, 6,000 liters. Inamaanisha mwananchi wa kawaida anaweza kuwa akitumia 6,000 liters, of which that cannot add, it's not even logic. So sisi tumekuja hapa kupigania wananchi and will not stop.
Nashukuru sana kwa kupata fursa hii tena ya kuweza kuaddress serikali yetu tukufu upande ya maji, ambayo ni kitu ambayo inasononesha katika mji wetu wa Nakuru.
Hata si Nakuru peke yake, ila Kenya nzima. Tunasikitika kwa kuwa mpaka mwaka kama huu 20 century bado watu wako na shida ya maji. Si watu wote wako na maji. Unakuta ada ya maji imekuwa kubwa sana. Kuna standing charges ya 380 per month. Ukihesabu plus maji yenye ambao umetumia, uongeze ingine ya sewer system, unajikuta umelipa 800 ama 1000 maji kwa mwezi. Tukiangalia mwananchi wa kawaida, yani Wanjiku, hii ada ni kubwa sana ambayo imekuwa ngumu kuibeba. Tunaomba wabunge wetu katika hii mwaka, ukiangalia, niliona katika Afrika nchi ambayo inalipisha maji bei kali sana ni Kenya. Maji ambayo tunaambiwa katika dunia hii ni almost three quarter, 3%, 90% ya maji ina cover hii dunia yetu. How come maji ni bei kali? Tuna Mombasa, tuna Indian Ocean iko hapo, tuko na Lake Victoria. Yaani maji imetuzunguka kila mahali, ni kusafisha tu maji na tunapata maji. Tunaomba serikali yetu iangalie mambo ya maji sana, ili rate za maji zipate kushuka na zishuke kabisa, ili mwananchi wa kawaida apate hata kulipa pesa kiasi katika hiyo maji. Ingine naenda kuongelea kuhusu maji katika hii mji wetu wa Nakuru. Maji imekuwa ikileta shida hasa katika watu. Unakuta meno zinaoza kwa sababu ya too much chlorine. Sijui ni haipimwi. Nilikuwa nafikiria hii shida ya kuoza meno imekuwa katika shida tangu ya mababu zetu. Tuna vijana wengi wamesoma, wamesomea kuhusu maneno ya hospitali, hawajaifanya research ya kupunguza chlorine kwa maji ili tupate maji safi yenye itaozesha meno zetu. Tunaomba serikali iangalie pia hiyo. Tumechoka kukuwa na meno ambayo zinakaa za brown. Kila mtu akiangalia hivi anajua huyu ni wa Nakuru juu ya meno imeoza. Tunaomba waanze wa regulate kuhusu kuweka maji too much chlorine ili ipate kusaidika, ili hata tukismile tuna smile vizuri. Wapate kuangalia price ya maji na too much chlorine in it. Na tunashukuru.
Ningependa pia kuchukua fursa hii kuweza kugusia hiyo mswada ambaye ndugu yangu Nduta ameiongelelea ya maji, ambayo imekuwa pia ni changamoto kwetu. Kuna hizi mita ambazo zimekuja saa hizi kutoka NAWASSCO. Hizo mita zinakimbia abnormally. Kama tukifanya utafiti saa hizi, mtu ambaye alikuwa analipa shilingi 600 unakuta inaleta bili ya shilingi 6,000 na mara sita zaidi ya mara 12 ya ile ambayo ulikuwa unalipa. So pia tunaomba kampuni yetu ya NAWASSCO ambao wanatupea services za maji na pia wanatupea services za zile mita, tunaomba kabisa muweze kukumbuka kwamba mwananchi wa kawaida anapitia changamoto mingi. So mkimletea tena changamoto ya bili ya maji ya juu, mtaka huu mwananchi aruke kichwa. So tunaomba pia viongozi wetu MCAs, wabunge na pia hata gavana waweze kuangazia hiyo mambo ya hizi meters ambazo zimeletwa, zimekuwa ni kizungumkuti kwetu kwa sababu tunalipa bill za maji ya hali ya juu ambayo sio ya kawaida. Mtu analipa bili ya 400 saa hizi, ukiangalia malalamishi mengi, watu wanalipa zaidi ya maelfu, 5,000, 6,000 na umezoea kulipa shilingi 400. Kwa hivyo pia ni jambo la kusikitisha na kughadhabisha sana kwa kuwa saa hizi watu maisha, gharama ya maisha imepanda juu.
Tashinda watu.
So tunaomba serikali yetu iweze kuangazia pia hiyo mambo ya maji na iweze kuchukua hatua ambayo inastahili kuchukuliwa. Nikimalizia, ningependa pia kushukuru Biashara Ward TV and NLS TV kwa kazi nzuri ambayo mnafanya kuja mashinani na kujua shida ambazo wananchi wa chini wanaweza kupitia na kuzipeperusha hewani ndiposa ziweze kujulikana na viongozi wetu tuweze kupata usaidizi. Asanteni sana na Mungu awabariki.